Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Naam mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nataka nikuletee update hii hapa inamuhusu mmoja kati ya wasanii ambao wako chini ya lebo ya Kings Music Record. Hapa namzungumzia Tommy Flavour ambaye yuko chini ya King mwenyewe ALIKIBA. So kitu ambacho kimehappen hivi karibuni ni kwamba bwana Tommy amekuwa na ukaribu mkubwa sana na Official Lini, ex girlfriend wa Diamond Platnumz, lakini pia vile vile yeye mwenyewe alikuwa akikataa au kukanusha tetesi hizo kwamba akisema kwamba yule pale ni rafiki yake. Yaani kwamba Official Lini na Tommy Flavour mahusiano yao ni ya kirafiki na ni kazi na vitu vingine kama hivyo, na kuna ngoma ambayo inakuja ambayo itakuwa ni Tommy Flavour featuring Official Lini. So hiyo ndo sababu ambayo imewafanya wawili hawa bwana wamekuwa wapo karibu. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen na ni kwamba kiukweli lakini nyuma ya carpet inaonyesha kabisa kwamba wawili hawa ni wapenzi au kuna mahusiano, kwa sababu alivyokwenda Tommy Flavour katika licha ya kuwa anakanusha ni kwamba alivyokwenda hata katika show ya Friday Night Live aliulizwa swali hilo kwamba je, kuna mahusiano yoyote ambayo yako tofauti na kikazi, yani personal relationship, yani mahusiano yao binafsi kati yake yeye na Official Lini. Yeye mwenyewe Tommy Flavour akasema kwamba mahusiano yaliyopo kati yake yeye na Lini ni kwamba ni ya kirafiki tu na hakuna lingine, na wanataka wafanye kazi. Na baada ya hapo hata kwenye posti yake aliyoposti siku tatu zilizopita Tommy Flavour ameandika, kulikuwa kuna video pale ambayo inamuonyesha yeye akiwa ana have fun pamoja na Official Lini, na kisha pale chini akaweka caption kwamba last night on Friday Night Live was lit, thank you to East Africa Television. Pia vile vile nilikuwa na mwanangu Official Lini, shukrani sana kwa kutazama na kustream Omukwano, linki kwenye bio yangu. Hiyo ni kitu ambacho ameandika Tommy Flavour kwamba ameandika kwamba ile Official Lini ni mshikaji wake. Lakini next post, yani post iliyofuata iliyopostiwa siku ya jana, ilikuwa inaonyesha video ambayo ilimuonyesha Official Lini bwana akiwa ametumiwa mapochopocho na Tommy Flavour. Sasa kutoka katika vile vitu ambavyo ametumiwa makeki keki manini pamoja na chocolate za hapa na pale, hivi vitu huwaga kwa kawaida vitu ambavyo kusend chocolate ni moja kwa moja lazima utasend kwa mtu ambaye mpenzi wako. Yani hicho ni kitu ambacho watu wengi sana wanafahamu kwamba mara nyingi sana vitu kama hivi huwaga vinatumwa kwa mtu ambaye una mahusiano naye ya karibu zaidi, kama vile mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo Tommy Flavour bwana ametuma ma chocolate kwa Official Lini, na pale pia vile vile akaandika kwamba Tommy Flavour thank you. Sasa pale mbele akaweka maemoji ya maua maua na makopa kopa mengi sana, Official Lini Omukwano, link on my bio. So hii hapa ilikuwa inamaanisha kwamba moja kwa moja kwa yale makopa kopa ya pale ya kinyama ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba wawili hawa bwana wana mahusiano ya kimapenzi. So hicho ndio kitu ambacho kimefunguka, yani Tommy kama vile ameamua kukiaddress na kukiweka wazi kwamba yeye na Official Lini wana mahusiano ya kimapenzi. So hiyo hapo imeshakuwa confirmed, ni kwamba wawili hawa bwana wapo katika mahaba mazito. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. So cha msingi zaidi, hata kwenye tumepitia katika page ya Official Lini ambaye na yeye mwenyewe pia ameandika kwamba amepokea ule mzigo na ana jina lake. Kwa hivi ni vitu fulani hivi vya kawaida kwamba huaga watu wanaitana majina. Na Official Lini pia katika mahaba au mapenzi ambayo yuko nayo katika kwa Tommy Flavour ana jina lake ambalo yeye huaga anamuita na si lingine bali ni Mr Sweet Stuff. So that's what happened. Dondosha maoni yako katika comment section na pia vile vile kuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update kibao kama hizi. Hata ukicheki hapo video nadhani utakuwa una enjoy na unaelewa kabisa kwamba nini kinaendelea. So kuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, bonyeza like, comment na kushare. Mimi naitwa Pablo Montana, tukutane katika video inayofuata. That's it, your boy's out.